Na hasa tunadili na yale matatizo yanayosababishwa na nguvu za giza. Matatizo yanayosababishwa na nguvu za giza ni yale matatizo yanayosababishwa na miguso ya kichawi au miguso ya kishaitani au hasadi za watu au vicho vya watu. Matatizo ambayo ukienda hospitali huwezi kupona bana. Lazima uje katika vituo vya dua kama hivi, uombewe dua, upatiwe na dawa ambazo ni muwafaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefungamanisha ponyo la maradhi na dawa kuwafikiana na ugonjwa. Aliposema likulli da'in dawa'u, kila ugonjwa una dawa. Fa idha usiba dawa'u daa baraa biidhnillah, dawa ikiafikiana na ugonjwa, mgonjwa lazima apone kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Sasa wewe umerogwa, uenda hospitali, wewe utakufa. Una mashaitani, uenda kuchomwa sindano. Wapo watu ambao walikumbwa na mashaitani, tumeona mifano hiyo. Kapelekwa hospitali, katiwa dripu, baada ya dakika 5 qalu inna lillahi, kwa sababu unampeleka mahala ambapo si muwafaka. Sasa ndugu zangu, hawa mashaitani wa kijini kuna matatizo wanayoyasababisha katika miili yetu. Kuna tatizo linaloitwa tashilu dami na kuna tatizo linaloitwa tathqilu dami. Tashilu dami ni nini? Ni shetani anaweza kuifanya damu yako ikawa nyepesi, ikawa ina flow fastly through blood stream, inatiririka haraka kupita kiwango kupitia katika mikondo ya damu. Na shaitani akishaifanya hivyo damu, utaona mapigo ya moyo yanaongezeka. Kitaalamu, kwa dakika moja moyo unatakiwa upige mara 75. Sasa shaitani akishafanya kitendo kinachoitwa tashilu dami katika mwili wako, damu inapokuwa nyepesi zaidi ya kiwango chake na ikatiririka kwa spidi katika mwili wako, ndipo pale mapigo ya moyo huongezeka. Badala ya moyo kupiga mara 75 kwa dakika moja, unaweza ukapiga mara mbili yake, kapiga hata mara 150 au mara 200 na sasa mwanadamu huyu anaogopewa kupata high blood pressure, ile pressure ya kupanda ile. Na wakati mwingine watu wengi huwa wanadhani pressure zao ni za kibaiolojia, ni zile pressure zinazosababishwa na malighafi za kibaiolojia, mfano wa vyakula na vinywaji. Kumbe pressure zao hazisababishwi na malighafi za kibaiolojia, ni pressure zinazosababishwa na miguso ya kishaitani au miguso ya kichawi. Kule Nera alishawahi kuja mama mmoja, yeye anaishi Igombe, analalamikia presha, yuko hoi, taabani, maututi. Na sisi sote tulidhani ni presha ya kawaida, lakini tukasema lazima tumweke katika msala, lazima tumfanyie visomo vya ruqya, tuone nini kitakachojiri. Na kweli tulimweka katika msala, tukaanza kumsomea visomo vya ruqya. Ya ma'ashara aljinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Zile aya zote za kuwaadabisha mashaitani, zile aya zote za kuwaibua mashaitani na zile aya za ibtali sihiri za kubatilisha uchawi, tukawa tunamsomea yule mama. Tahamaki ghafla akaanza kuvibrate, mwili unacheza, anatikisika, yuatetemeka, mara kitu kinatamka salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na sisi tunakiambia assalamu liman tabaa alhuda, salamu ni kwa yule ambaye kakubali kufuata mwongozo. Maana wewe mpaka unaingia katika mwili wa kiumbe huyu, wewe hauko tayari kufuata mwongozo. Kwa tunamwambia yule jini salamun liman ittabaa alhuda, salamu ni kwa yule ambaye amekubali kufuata mwongozo. Yule jini tunasema naye Anasema huyu mama hana presha huyu, mimi ndio ninayemsababishia. Kuna wakati mwingine bwana, hakunaga sababu ya kupiga ramli. Ukimtia adabu yule shetani wa kijini, yeye mwenyewe atasema. Akasema huyu mama haumwi chochote, mimi ndiye ninayemsababishia, na kwa sababu mmenikamata mimi ninaahidi kutoka, na kwa huyu mama hamtoona presha wala nini. Na kweli tukamwapisha yule sheitani wa kijini, kwa sababu mashaitani ni warongo sana. Anaweza akakwambia ametoka, lakini siku ya pili tena ukimweka kwenye msala ukamsomea, yule yule sheitani anapanda tena, anakuja kwa sura nyingine, anasema tulikuwa wengi, kwa mimi ni mwengine, sio yule wa jana, kumbe ni yule yule. Hii ni kawaida ya mashaitani, ndivyo walivyo. Na ndio maana siku za nyuma nilikupeni kisa cha yule sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abi Ayyub al-Ansari, aliyehifadhi tende kwenye mfuko. Kila siku ikawa yeye anaona zile tende zinapungua bila kuchukua chochote kwenye hizo tende. Kesi hii Abi Ayyub al-Ansari akaifikisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, huko nyumbani nimehifadhi tende mimi kwenye mfuko, lakini tende zinapungua siku hadi siku pasina sisi watu wa nyumbani kuchukua chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abi Ayyub al-Ansari, innaha ghul, anayefanya kazi hiyo ni jini anayeitwa ghuli, na huyu jini ndio wanamtumia sana katika mambo ya chuma ulete. Wasatajiduha herra, lakini nakueleza sahaba wangu, ukienda nyumbani utamkuta anayefanya hivyo ni paka. Abi Ayyub al-Ansari akarudi nyumbani, karibia na lile eneo ambalo kaweka tende zake, anamkuta paka mweusi. Sasa kwa Mtume alifundishwa maneno, ukimwona yule paka mweusi sema bismillahi ajibi Rasulallah. Na kweli Abi Ayyub al-Ansari akayatamka maneno haya. Pale pale yule paka akageuka, akabadilika, akawa bibi kizee. Abi Ayyub al-Ansari akamshika yule bibi kizee akamwambia, tunaongozana mimi na wewe, mguu mosi mguu pili, mpaka kwa Mtume. Umeiba sana wewe. Yule bibi kizee akalia sana, akasema, naomba unihurumie, mimi unavyoniona hivi nina familia na watu wanaonitegemea, nafanya hivi kwa sababu ya shida, kwa sababu ya dhiki. Akaomba sana msamaha mpaka Ayyubu al-Ansari akaingiwa na huruma, akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamuuliza, ma faala asiruka ilbariha, yule mateka wako kafanya nini jana? Abu Ayyub al-Ansari anamwambia, ya Rasulullah, nilimkamata lakini kanibembeleza, nimemwachia, isipokuwa ameniahidi kwamba hatorudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innahu kadhibun sayaudu, muongo huyo atarudi. Kwa nini Mtume kajua ni muongo? Kwa sababu anajua ni sheitani wa kijini na mashaitani ni warongo mno, atarudi huyo. Na kweli siku ya pili Abi Ayyub al-Ansari anamkuta yule paka, akatamka maneno yale yale alofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule paka akageuka akawa bibi kizee, akamwambia, qulta lan tauda wa qad udta, uliniambia hutorudi, umerudi. Leo sikuachii na kupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bibi kizee kalia sana, kabembeleza, na maswahaba wa Mtume walikuwa na huruma, akamsamehe, akamwachia, akamwonea huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, muongo, atarudi tena mara ya tatu. Na kweli siku ya tatu akarudi. Abi Ayyub al-Ansari akazungumza maneno yale yale, bismillahi ajibi Rasulallah. Yule paka kabadilika kawa bibi kizee, kamwambia hii mara ya tatu sikusamehe na kupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio utakuwa mwisho wa maisha yako. Yule akasema, nakuahidi Nitakufundisha neno, nitakufundisha mambo hapa. Hayo mambo, hayo maneno hayo ukiyasema, hakuna shaitani wa aina yoyote wa kijini atakayekusogelea au kuisogelea nyumba yako. Hakuna shaitani yoyote wa kijini atakayeuvaa mwili wako na kusababisha madhara. Na si shaitani peke yake, hata mchawi hawezi kukusogelea. Abi Ayyub al-Ansari akamwambia, ni maneno gani hayo? Hebu nifundishe. Akafundishwa hayo maneno. Kisha aliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Ayyub al-Ansari akamhadithia. Alipomhadithia, unajua Mtume alisema nini? Alisema kadhaba, alisema sadaqa wa huwa kadhubu. Sadaqa wa huwa kadhubu, kasema kweli japo yeye ni muongo. Hayo maneno aliyokufundisha ni ya ukweli, japokuwa yeye tabia yake ni uongo. Na sababu ya kukueleza kweli ni kwa sababu ulimtia kwenye kibano. Hivi ndivyo ambavyo tunavyowafanyia mashaitani. Ukimweka kwenye kibano shaitani wa kijini, wakati mwingine hukuambia ukweli, lakini ukifanya mzaha, siku zote atakuwa ni mwenye kukudanganya. Hakuna tiba ya aina yoyote itakayoendelea baina yako wewe na shaitani kama utafanya mchezo. Hivi ndivyo mashaitani wanavyowachezea watu. Tunakumbana na mambo mengi tu kwa sababu hatuna silaha kama hizi alizopewa Abi Ayyub al-Ansari ya kutamka kisha kitu kinabadilika kinakuwa katika sura nyingine. Ukiyatumia haya maneno bana, hata ukamwona paka mwili ukasisimka hivi, hebu tamka bismillah ajibi Rasulullah, wallahi unaweza ukashuhudia vitu vya ajabu sana. Lakini silaha kama hizi hatuzitumii jamanini. Ukimuona paka wewe unamuona ni paka wa kawaida tu. Ukimuona nyoka wewe unaona nyoka wa kawaida. Iliwahi kutokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijana mdogo ndio kwanza ameoa. Baada ya kuoa akiwa bado anatawa kwenye ile saba ile, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatangaza jihadi na yule kijana anatakiwa aende vitani. Sasa Mtume kishaliandaa lile jeshi, wataka kuondoka, yule kijana akaomba ruhusa kwa Mtume, ya Rasulullah, mke wangu si unajua tena ni mpya, naomba niende nikamuage. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu. Ile anafika karibia na kwake, kwa mbali anamuona mkewe yuko nje. Huyu bwana akakasirika sana, mke wangu anafanya nini hapo nje? Na Waarabu walikuwa na wivu. Yule mwanamke alipomuona mumewe pale pale akamwambia, mume wangu usiniadhibu, najua umekasirika. Kabla ya kuniadhibu, hebu ingia kwanza ndani. Ukishaingia ndani, kile utakachokiona ndani kama kuniadhibu, sasa unayo ruhusa ya kuniadhibu. Kijana huyu alipoingia ndani kwenye kitanda akalikuta joka kubwa. Sasa kwa sababu alikuwa na silaha huyu kijana, akalishambulia lile joka lile. Lile joka wakati linakufa, na yeye anaanguka chini anakufa. Khila zinasema haikujulikanwa kati ya lile joka na yule kijana nani aliyetangulia kufa. Sasa alipokwenda kuelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maelezo haya, akasema jamanini, wakati mwingine hayo si majoka. Madina hapa kuna ndugu zenu majini. Sasa huyo alipomshambulia yule jini, wakaja na majini wenzake nao pia wakamshambulia. Kwa hiyo hata unapomwadhibu jini, jua kwamba si yule jini unayemwadhibu hayuko peke yake. Kuna majini takriban 1000 wanashuhudia kile unachokifanya. Na ndio maana tunasema hii kazi ni kazi ya hatari sana. Mahalu shahidi, hawa majini wanabadilika, wanageuka. Unaweza ukamuona paka kumbe si paka. Unaweza ukamuona mbwa kumbe si mbwa. Unaweza ukamuona nyoka kumbe si joka. Nitakupeni kisa kimoja. Wakati wa vita vya Badri, kuna bwana mmoja anaitwa Suraqatu ibnu Maliki. Huyu bwana alikuwa ni hodari sana wa kupigana vita, na alikuwa mtaalamu wa kukimbiza farasi, tena farasi zenyewe za kivita. Sasa wakati Makuraishi wanajiorganize kwenda kupambana na Waislamu, Ibilisi alaihi laana alijigeuza Akawa kwa sura ya Suraka. Yani mfano Ibilisi shetani ajigeuze awe kwa sura yangu mimi, kisha aje hapa kituoni, nyinyi simtaamini kwamba huyo ni Abu Jalawi. Ndivyo ilivyotokea, Ibilisi akajigeuza akenda kwa Makureishi kwa sura ya Suraka, na wale Makureishi wanamjua Suraka kwa mapambano ni hatari, akiwemo katika vita hamwezi kushindwa katika vita hivyo. Kisha akawaambia Ibilisi, inni jarun lakum, mimi kwenye vita hivyo nitakuwa pamoja na nyinyi, nitapambana pamoja na nyinyi. Wale Makureishi wakapata moyo, wakapata nguvu, wakaingia kwenye vita. Tunaambiwa falamma staffa nnasu, pindi watu walipopanga safu kwa ajili ya vita, akhadha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qabdatan min turabi farama biha fi wujuhihim. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alichukua gao la mchanga kisha akawamwagia wale Makuraishi. Walipowamwagia nguvu zao zikadhoofika, fawallau mudbirin, wakageuka hali ya kuwa ni wenye kukimbia. Pale Jibrili akawa anamfata sasa Ibilisi alayhi lana, na Ibilisi alikuwa ameweka mkono wake kwenye mkono wa washirikina, akauondosha ule mkono haraka sana, na yeye akawa anakimbia. Sasa wale Makureishi wakawa wanamwambia, wewe Suraka, si umetuahidi utakuwa pamoja na sisi, mbona unatukimbia? Akawaambia, inni ara ma la tarauna, mimi naona vile msivyo viona. Mahalu shahidi, hawa mashaitani wa kijini wana uwezo wa kujibadilisha wakawa hata sura ya mtu, na ndio maana mara nyingi sana kuna watu wanasingiziana katika familia kwamba si fulani kaniroga, kumbe ni shetani wa kijini alijibadilisha kwa sura ya ndugu yako akaja. Sasa wewe unamuona, mbona fulani ndio ananifanyia hivi, kumbe ni sheitani anataka kuleta fitna katika familia yenu. Ana uwezo sheitani wa kugeuza nani sauti, kisha akamvaa mmoja katika familia yenu, kisha akapanda na sauti anayoongea yule kiti ni mfano wa sauti ya ndugu yenu fulani, na akasema bana, mimi ni fulani, na nyinyi mkaamini kweli huyu karogwa na fulani. Hivi ndivyo ilivyo jamanini, mashetani ndivyo wanavyofanya. Mahalu shahidi, ninachokikusudia mimi, sheitani ni muongo. Yule mama wa Igombe, baada ya yule sheitani kutamka ya kwamba mimi ndio ninayemsababishia presha, nikiondoka hamtoona matatizo hayo, tulimwapisha yule sheitani kwa sababu tunajua tusipomwapisha lazima atarudi tena. Na kweli tukamwapisha, akatamka kile kiapo, kisha akatoka. Mpaka leo hivi tunavyozungumza, yule mama ni mzima wa afya, hana presha. Kwa kuna presha ambazo zinasababishwa na tashilu dami. Sheitani anaifanya damu inakuwa nyepesi kweli kweli, kusababisha mapigo ya moyo kuongeza spidi, na mapigo ya moyo yakishaongeza spidi, anahofiwa mwanadamu kuwa na high blood pressure. Lakini sheitani wa kijini anaweza akaitia moto damu. Ndio utakuta kuna baadhi ya watu wanahisi kuwaka moto katika miili yao. Wapo watu ambao mwili unawaka moto, miguu inawaka moto, hana pressure, wakati mwingine hana kisukari, lakini hali ya kuwaka moto mwili inakuwepo. Pia hii ni miguso ya kishetani, hii ni tashilu damu. Lakini shetani ana uwezo wa kufanya tathqilu dami, kuifanya damu yako kuwa nzito, ikawa inatiririka kwa tabu kupitia katika blood stream. Na damu ikitiririka kwa shida, kwa tabu, moyo nao unasukuma damu kwa shida sana. Kwa hiyo mapigo ya moyo huwa yanashuka. Badala ya moyo kupiga kwa dakika moja mara 75, unaweza ukapiga mara 45. Sasa huyu anahofiwa kuwa na low blood pressure, ile pressure ya kushuka. Anaweza akadhani pressure yake ni ya kibiolojia, kumbe pressure yake si ya kibiolojia, inasababishwa na miguso ya kisheitani au miguso ya kichawi. Lakini lazima muelewe jamanini, kuna uchawi unaoitwa masu makania, uliofungamanishwa na eneo maalumu.
Kwa mfano, kuna mtu mwingine akiwepo Mwanza ni mgonjwa maututi, lakini akisafiri akaenda Dar es Salaam ni mzima. Akiwepo ndani ya nyumba yake ni mgonjwa maututi, akienda kwa jirani ni mzima. Hii inaitwa masum makania, ni mguso wa kichawi, umerogwa wewe na umefungamanishwa na eneo maalumu. Na ndio maana hii leo kuna baadhi ya watu wanazikimbia nyumba zao, wanahama miji. Lakini kile kitendo cha kukimbia nyumba na kuhama mji hakitokusaidia, kwa sababu mchawi huwa hakimbiwi. Sasa yote haya tunaweza tukapambana nayo vipi? Tunaweza tukakabiliana nayo vipi yote haya? Iwe wewe ni mgonjwa, maradhi yako yanasababishwa na nguvu za giza, uwe una ugumu katika mali, umefanya jitihada, jitihada hiyo hiyo anapoifanya mwenzio anafanikiwa, lakini wewe hufanikiwi. Au vinginevyo wewe umesoma, una degree, una masters, una PhD, lakini unaomba kazi hupati. Lakini mwenzako ambaye unamzidi kwa elimu, unamzidi experience, vyeti vyako ni vizuri kuliko yeye, yeye anapata kazi. Basi jua katikati hapa kuna matatizo yanayoitwa khawariqu lilada, matatizo yasiyokuwa ya kawaida ndiyo yanayozuia wewe kufikia kheri katika maisha. Sasa matatizo mfano wa haya hayaondoshwi isipokuwa kwa dua na dawa zinazokwenda muwafaka na matatizo ulionayo. Na miongoni mwa dua ambazo zimekuwa zina msaada mkubwa ni hizi dua kubwa. Tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2024, tumebakiwa na wiki ngapi? Tutafanya dua kubwa hapa, dua inayoitwa Duaul Qur'aniya, dua ambayo imetanguliwa na visomo 21 vya Qur'an tutafanya hapa. Lakini dua hiyo imeambatana na dua kubwa ambayo Nabiyullahi Suleiman ibnu Daudi alayhi salam alifundishwa na jini Ummu Subiani, na wanawachuoni wameiunganisha na visomo vya Qur'ani dua hii, kwa sababu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuftahu abwabul janna, milango ya pepo hufunguliwa, watughlaqu abwabul jahimi, na milango ya moto hufungwa, watughallu shayatini, na mashetani hutiwa minyororo. Ndiyo maana hii dua aliyofundishwa Nabiyullahi Suleimani na Ummu Subiani ikaunganishwa kwenye Duaul Qur'ania ambayo tunakwenda kuisoma tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2024. Kwa yoyote ambaye anaamini kwamba anateswa na nguvu za giza, asikose kuhudhuria katika dua hii. Nguvu za giza zinamtesa upande wa afya, asikose kuja kumshitakia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini anaamini kwamba nguvu za giza zimetawala katika milango yake ya mali, anafanya juhudi kuitafuta pesa, lakini kila anapofanya juhudi yake, juhudi inagonga ukuta. Asikose kuja kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala mashakili haya tarehe 7 mwezi wa 4. Lakini wale ambao wanasumbuliwa na biashara na wanaamini huenda biashara zao zikawa zimeingiliwa na nguvu za giza, wasikose tarehe 7 ya mwezi huu wa 4 kuja kushtakia kwa Allah subhanahu wa ta'ala matatizo haya. Dua hii si dua ya kukosa. Una tatizo la ndoa, huolewi, ndoa unazisikia kwa jirani, lakini unaweza ukachumbiwa, lakini kila anayekuchumbia akishaondoka anaondoka moja kwa moja. Hebu njoo tarehe 7 umshtakie Allah subhanahu wa ta'ala ili akuondolee mashakili hayo. Huenda ahadi zako hazitimii, umepoteza thamani katika mujtamaa, watu wamekuwa wanakudharau, unadharauliwa mpaka na watoto wadogo. Unaweza ukakuta watu mahala wamekaa wana furaha zao, lakini ukifika tayari wanabadilika, na wakati mwingine hunyanyuka hasa na kupangusha makalio yao na kuondoka na kuacha peke yako. Hebu njoo upandishe hadhi kupitia dua hii, Duaul Qur'ania, tutakayoisoma tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2024. Ndugu zangu, dua hii itaambatana Na uzinduzi wa dawa. Dawa mbili. Kuna dawa inayoitwa Fetice Preto Oil. Hii Fetice Preto Oil jamani, inatokana na miti inayoitwa Fetice Preto. Fetice Preto ni lugha ya Kireno. Miti hii haipatikani duniani isipokuwa Msumbiji. Na hata huko Msumbiji inapatikana katika eneo moja tu, eneo la Mlima Riko. Ukiingia Google ukaandika Mlima Riko, watauleta ule mlima, wataonesha na msitu namna ulivyo. Sasa kwenye msitu huo, kwenye mlima huo kuna msitu unaoitwa msitu wa mvua. Umeitwa hivyo kwa sababu mvua huko huwa zinanyesha kiangazi na masika, huwa hazikatiki. Katika msitu huo kuna maajabu ya hatari sana. Huwa kuna upepo unavuma, ukishavuma upepo ile miti ya Fetice Preto huwa ina kawaida ya kupiga mluzi kama vile zumari. Wanyama huwa wanakusanyika katika eneo hilo, simba, chui wanakusanyika, swala, twiga. Na hawa wanyama wana kawaida ya kufanyiana uadui, lakini wakishakusanyika katika eneo lile, kila mmoja anakuwa ni mpole mwenye huruma, hawafanyiani madhara. Mabingwa wamefanya utafiti juu ya hiyo miti ya Fetice Preto, wanasema majani yake yana uwezo mkubwa wa kubatilisha uchawi, kufukuza mashetani, kuondosha hasadi, kutia nuru kwenye mwili, kurejesha mvuto. Na si majani yake, hata magome yake, hata mizizi yake. Tena wanasema mizizi pamoja na kwamba iko kwenye miamba, ina uwezo mkubwa wa kutambaa na kufika sehemu mbali na kuvuta madini yote yanayopatikana katika ardhi. Na nyinyi mnajua madini yaliyoko katika ardhi ni mengi sana. Kwa nini madini yaliyoko kwenye ardhi ni mengi sana? Kwa sababu mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Nyote nyinyi mumeumbwa na Adam na Adam ameumbwa kutokana na udongo. Kila alichonacho mwanadamu tunaambiwa kwenye udongo pia kipo. Sasa kuna vitu vingine mwanadamu anapungukiwa, hana, anatakiwa avipate. Unavipata vipi? Lazima utumie dawa mfano wa hizi. Kwa hiyo mizizi ya miti ya Fetice Preto ina uwezo mkubwa wa kutambaa na kwenda sehemu za mbali na kufyonza madini ya aina zote yaliyoko ardhini. Na ndio maana tunasisitiza dawa hii ya Fetice Preto ni muhimu uipate. Itazinduliwa kwa sadaka shilingi 10,000. Ukilipia shilingi 10,000 utapatiwa na dawa nyingine inayoitwa Hamu Plus. Sasa hii Hamu Plus inaweka akiba. Kesho siku ya Jumapili ndo nitakuja kuizungumzia vizuri. Dawa hii inawahusu kina mama, inawahusu kina baba. Haiuzwi hii, itatolewa bure. Ukilipia Fetice Preto Oil utapatiwa Hamu Plus bure. Lakini hii ni kwa wakazi wa jiji la Mwanza, wale wanaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, bei yake sio hiyo. Maana kuna mtu mwingine anaweza yuko Ulaya, yuko Marekani, yuko Uingereza, yuko Kenya, afa sema Sheikh umesema 10,000. Kuna gharama za DHL, kuna gharama za vibali. Kwa hiyo wewe utapiga simu kuomba utaratibu namna gani unaweza ukafikishiwa Fetice Preto pamoja na Hamu Plus. Kwa hiyo kuna mwingine akisikia tunatangaza 10,000 unapewa dawa mbili, anadhani hata ukiwa Marekani utapewa. Hapana, hii ni kwa wale watakaokuja hapa. Na hii tunafanya kwa lengo la kulea kituo kiendelee kuwa hai, kwa sababu kinawasaidia watu wengi sana. Kwa hiyo inshallah jiandae, uzinduzi wa dawa hizi tutauanza tarehe 5 na tarehe 6 na tarehe 7 mwezi wa 4. Tarehe 7 ndio itakuwa ni siku ya mwisho. Na wala usichelewe. Unajua usichelewe kwa sababu gani? Kuna watu walikosa panguso kwa sababu ya kuchelewa. Pisi tunazo chache sana. Na kwa nini tunafanya chache? Tulitamani tuandae hata dawa 1000, lakini kwa sababu ya uhaba wa material ndio maana zinakuwa ni chache sana. Walhaqu liman sabaka, na haki atapewa yule atakayewahi mapema. Pisi ziko chache sana. Kwa hiyo jitahidini muweze kupata Fetice Preto Oil.